Ni wagani wako sahihi? So tunapata kwamba alichofanya Yesu hapa alimpa shule ya kutosha. Alimpa shule ya kutosha. So tunapata kwamba wakati maybe mtu anaweza dhani ya kwamba ama anaweza kuwa na mtazamo ule ule ya kwamba ni ibada. Tunajua kwamba kwa kawaida ni kwamba kuna mahali ambapo maybe watu wanatenga kwa ajili ya kufanyia ibada au kwa ajili ya kuabudia. Kuna mahali, sehemu ambazo zinatengwa kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada na mambo kama yale. So lakini kando na mahali pale kuna kitu ambacho Yesu anadeal nacho na huyu mwanamke, kwa sababu kwao, kwa mtazamo wake ilikuwa ni mahali, place. Hiyo ndio wanaangalia nayo kusema kwamba, yani kuainisha ni wagani wako sahihi. Ni wagani wako sahihi. Ama tunapata kwamba maybe pale ambapo watu wanakutanika kuna ibada inafanyika mahali pale, ama unapata wengine maybe wanadhania kwamba ibada ni haya matukio ya nje tu. Haya matukio ya nje, ama wengine wana tafsiri kama ni nyimbo zinazoimbwa kwa utaratibu, ama haya matukio yanayofanyika kwa nje. Kama vile ambavyo hawa walikuwa na huo kinzani wa kuongelea place ya kwamba so haijalishi, so wanadhani kwamba kama wewe ndio, kama unaabudia Yerusalemu, tunajua kwamba wewe ndio uko right. Lakini tunaona kuna kitu ambacho Yesu anadeal nacho hapa kwa huyu mwanamke. Tunaona kwamba wana mjadala. Tumesema kwamba kuna wale wanaweza dhani kwamba ibada maybe ni kuimba nyimbo za taratibu kanisani na mambo mengine. Haya matukio ya nje. Naendelea kuelezea. So lakini tunaona hawa wanaongelea mjadala kuhusu ibada. Kuhusu ibada. Sihusisha hata uimbaji ama haya matukio yote ya nje. But tunajua kwamba pale ambapo kuna ibada ni kweli kwamba haya mambo ni sehemu ya ibada. Haya matukio ya nje ni sehemu ya ibada. Tunajua kabisa haya mambo ni sehemu ya ibada. Lakini tunachotaka kuangalia ni kwamba taarifa inayoongoza hayo matukio ya nje ni muhimu kuliko matukio yenyewe. So, tunasema kwamba taarifa inayoongoza hayo matukio ya nje ni muhimu kuliko matukio yenyewe. Yaani taarifa au funuo juu ya Mungu ni muhimu. Taarifa inayoongoza hayo matukio ya nje ni muhimu kuliko matukio yenyewe. So tunaweza tukasema kwamba taarifa au ufunuo juu ya Mungu Ni muhimu sana, tena ndiyo ibada yenyewe. Taarifa ufunuo juu ya Mungu ni muhimu sana, tena ndiyo ibada yenyewe. Tena ndiyo ibada yenyewe. So sio swala la kuanza na matukio ya nje. Tunaanzia na je, ni taarifa gani inayowaongoza? Ikiwa pale ambapo tunakutanika kanisani, ikiwa kuna uimbaji na haya mambo yote, matukio tunayofanya kwa nje. So sio swala la kuangalia tu uimbaji. So tunaangalia ni taarifa inayowaongoza, taarifa au funuo juu ya Mungu walio nao. Ni muhimu. Ni muhimu kuliko ndio mpata watu wengi leo hii wanavutwa na uimbaji kanisani, ama pale ambapo kuna vyombo mzuri za muziki na haya mambo yote. Lakini unapata kwamba hata kama kuna vyombo mzuri za muziki na hao watu mahali pale, ufunuo walio nao juu ya Mungu sio ufunuo sahihi. Inabaki bado kuna shida. So ni je, ni taarifa gani inayoongoza hizo ibada? Ni taarifa, yani taarifa walizo nazo juu ya Mungu. Je, Mungu anaelezewa vipi mahali pale? Mungu anafundishwa na kuelezewa vipi mahali pale? Hiyo ndio tunaangalia, na ndio maana nilisema kwamba kuna watu ambao yeye anaingia kanisani bora, kanisani iko smart, kuna vyombo za muziki, anajua atapiga dance, na haya mambo yote. Yeye ako sawa, si na Mungu anatajwa pale. Yeye ako sawa. Lakini tunaangalia tu cha muhimu. Je, Mungu anaelezewaje mahali pale? Mungu anaelezewa na kufundishwa vipi mahali pale? Maana ule ufahamu sahihi kumhusu Mungu tumeona kwamba ndio ibada yenyewe. Manake pale ambapo Mungu ameelezewa vibaya, visivyo sahihi na kufundishwa isivyo, tunapata kwamba kuna shida. Kumbuka kwamba tuliambiwa kwamba kuna vile viumbe vya rohoni vilivyoasi. So unapata pale ambapo hakuna ufahamu sahihi kumhusu Mungu. Mara mingi unapata watu wengi wanafanya ibada wakidhania kwamba wanamfanyia Mungu ibada, lakini vile viumbe ndivyo vinavyopokea ile ibada, sio Mungu aliye hai. Manake unajua viko pale viteka advantage. Yaani ikiona pale ambapo mmechanganyikiwa changanyikiwa na mko na Mungu ambaye hamuelewi muelewi vizuri. Yaani utapata tu ile ibada, vile viumbe ndivyo vinapokea ile ibada, sio Mungu. Kwa sababu kuna fahamu usio sahihi kumhusu Mungu aliye hai. Kuna mafundisho potovu, mafundisho yasiyo sahihi. Kuna mafundisho yasiyo sahihi. Nakumbuka Mathayo akitufundisha, kuna wakati alifundisha pale kwa Wakorintho wa kwanza, pale kuna Yesu mwingine, injili nyingine na kuna roho nyingine. Na akaelezea kwamba pale alikuwa akielezea kuhusu Aros na Eteros. So akasema kwamba mafundisho potovu yanakuwa kuna mapepo nyuma yake kwa ajili ya kutekeleza. So watu hebu niambie, kama pale ambapo mnafundishwa kuhusu kuua maadui na mambo kama haya, unajua kwamba Mungu sio Mungu anayeua maadui. So kama ikiwa mtakuja kwa ibada, mkuje mfanye ibada ya kuua maadui, mjue hata kama maadui atakufa, lakini sio, haina maana kwamba Mmeshirikiana na Mungu kuwa maadui. Kuna vile viumbe vilipata kazi mara moja ya kufanya. Vilipata kazi mara moja ya kufanya. Na ndio maana kuna mchungaji pia akitufundisha kwenye madarasa pia alisema kwamba hivi viumbe wakati ambapo unachunga maneno yako, ulimi wako sana, unakuwa unavinyima kazi. So unajua ufahamu wako ukiwa umefundishwa vizuri na kuelimishwa vizuri na kumjua Mungu katika usahihi wake, unajua hiyo inaathiri pia, inakuathiri wewe pia namna unavyoongea, namna unavyoenenda, si ndio? So unapata pale ambapo hakuna maneno maneno hivyo viumbe vinabaki njaa, vinabaki havina kazi na unavikasirisha. Na unavikasirisha. So unaweza kuona vile ambavyo adui ametake advantage kwenye kanisa la Mungu. Ametake advantage kwenye kanisa la Mungu kwa ajili ya ukosefu wa maarifa, kwa ajili ya ukosefu wa fundisho sahihi kumhusu Mungu. Shetani ako pale amerelax, anafanya kazi yake vizuri tu. Anafanya tu kazi yake vizuri, alafu ametulia tu humo ndani ndani. So tunaona kuna umakini. Yaani kuna uhitaji wa sisi kukaa na kujifundisha kwa usahihi kumhusu Mungu. Sio swala tu la kuokoka na kuachia pale, ama kuokoka unaenda kanisani na haufundishwi kumjua Mungu. Hakuna, haufundishwi na ama hakuna taarifa sahihi kumhusu Mungu ambazo ufahamu wako na pokezwa. Manake utakuwa kwenye hatari. Manake hapo ndipo ibilisi ana take advantage. Ana take advantage juu ya wana wa Mungu. Kwa sababu si ufahamu wenu uko katika kuchanganyikiwa, changanyikiwa, hamjui mko wapi. Hamjui nini nini. So hata mkija kanisani, kwa sababu kanisani hakuna fundisho sahihi ambalo linaimarisha kanisa na wana wa Mungu wawe imara, wamjue Mungu sawa sawa. Unapata unaweza kuja kanisani mpige inaitwa sifa praise 3 hours na muone kama kuna shida.
Na hiyo sifa pia inaweza kuwa inashangiliwa na hao mapepo, kwa sababu maneno ya ile sifa haimwelekei Bwana. Na hii inatuonyesha kwamba kila Jumapili haya mapepo huomba sana ibada siwepo, kwa sababu ibada nyingi wanafurahia, wanaogelea katika hizo sifa na wanapoabudiwa.
Imagine sifa ya 3 hours. Unasema leo ibada ilikuwa ya utukufu, tumemsifu Mungu kweli kweli. Kumbe majamaa ndio walikuwa wanapokea sifa. Kumbe majamaa ndio walikuwa wanapokea zile sifa, sio Mungu. Kwa hiyo tunaona, so ndio maana tumetangulia kusema kwamba so sio hatutangulie kuangalia matukio ya nje. Je, taarifa inaongoza yale matukio, kuna ule ufahamu sahihi kumhusu Mungu? Na sio sifa peke yake. Ikiwa pia tunaona pia ufahamu kuhusu Mungu unaathiri pia na maombi yetu, maisha yetu ya maombi. Unaweza pata umekaa kwa maombi ukifikiria, kwa sababu ufahamu wako hauko sawa, haujamfahamu Mungu katika usahihi wake. Unapata yani muda ambao umetumia kulia, kugaagaa na kumwambia Mungu sasa hatufai mbele zako na mambo kama haya. So unapata kuna umuhimu wa kanisa la Mungu kufundishwa, kuwa na sio fundisho tu, ni fundisho ambalo ni sahihi.
Uwana wa Mungu, tumjue Mungu. Manake Mungu amekusudia, ametaka sisi tumjue. Sio tumwabudu tu Mungu tusiyemjua wala kumuelewa. Sia tumwabudu Mungu ambaye kwenye akili zetu tumechanganyikiwa. Mungu ametaka tumjue katika usahihi wake, ili kwamba na ibada tunazozifanya sisi zitakuwa ni ibada ambazo ni kamili, ibada ambazo ni sahihi. Maanake huwezi kumwabudu Mungu katika usahihi pale ambapo hauna ufahamu sahihi kumhusu yeye. So naona muda umeniacha. So sijamalizia kuelezea hiyo Yohana 4, na mimi nakwamba tukirudi next time tutaanzia pale kuelezea tumalizie. Yeah, so na mimi nakwamba Mungu amani anazidi kututenda mema na kutujalia safari njema. So tunaweza tukasimama kwa miguu yetu. Asante sana kwa muda wako. Asante sana kwa muda wako. So tunaweza tukafungua vinywa vyetu tumshukuru Bwana.